Wasee wasee, tumekam tena manze, na tuliwaambianga another week, another banger bro.
Halo, tumekuja mtaa ya Maembe kuruka, tuko ndani ya Kitui mtu wangu. Mimi ni host wako hapa Sanchez Mali.
Ni bad girl Iviona
Na kama tujoin for the very first time, mimi ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Na tulikuambia Shujaaz TV ni mbogi yako true. Wewe kama youthman mwenye uko pale mtaa unatucheki, tuna deal na mambo ya vibes manze, mambo ya talent, biz na kila story ya relationship unadai kujua, au sio?
Exactly manze, na ati tuliwaambiangaje, hatupendi kukuja hapa ati tunaongea sana. Pia nyinyi tuambieni maoni yenu pale kwa 0718 92 11 70.
Manze. Na wale wa simu ya kubonyeza au rununu ya ma SMS, ndio sijui Kiswahili yanipoteza.
Ehe. Yeah.
Kumbuka utumie SMS number 20308. Make sure SMS imeanza na #MbogiTrue.
Sana sana. Alafu manze, kuna hii kitu inakuanga hapa hivi inaitwa STRA, na nyinyi mnaijua vizuri sana because nyinyi ni Mbogi True na mmekuwa na sisi tangu tuanze mse.
Watu wa Mbogi True wako rada manze. Last time tumecheki vile Jay anaendelea kusumbua kina Achi na Moas manze wafunge hiyo salon yao. Acha tuone this week drama inakaaje, si ndio?
Nayo nayo.
Twende sana.
Mmeka kufunga hapa hivi biz. Na hakuna kubishana. Eh? Kazi tu ni kuuza bangi hapa. Nafunga hapa hivi, mtoke nje. Hizo ni oda za mhesh. Kuni nabonga kichaina hapa? Nimesema mtoke.
Cheki bro, hapa nikaa kuna misunderstanding fulani.
There's no sliding out of this one. Eh? Mnajua na nyinyi ndo na run hii place, mnaweza fanya kenye mnataka. Hadi mnakuja na madre hapa. Nyase mshajichomea kwa mhesh.
Manze makarao walituachilia juu sisi tulikuwa tunauza.
Unaniwestia time sasa. Eh? I have to do. Hebu mtoke.
Ilikuwa tu misunderstanding kidogo, Mwas. Jay, please. Vile Mwas amesema, ilikuwa tu misunderstanding.
Mimi sitaki stories zenyu. Hebu tokeni nje saa hii. Nafunga hii biz. Tokeni nje.
Jay, please. Kama ni do, tuta make sure tumekutafutia hata kama ni leo usiku.
Pesa gani hizo zinasakwa usiku? Eh? Kwani kuna marathon ya manight run ama?
Manze si tubonge tu kaa watu wazima.
We, nyi tokeni hapa mjipatie shughuli.
Manze Jay.
Ishia bana, ishia.
Hello.
Sasa umekumbuka simu kazi yake ni ya nini, si ndio?
Pole sana. Nilikuwa nikupigie ni venye shughuli zimekuwa mob.
You think I'm one of those peasants wa mtaani you lie to, huh?
Si hivyo.
I think kwa sababu saa zingine unajipata wewe ndio uko juu, umesahau nani kati yetu ndio bazuu.
Najua wewe ndo bazuu. Hata nakuja leo 780 ku apologize. Lakini nakuomba aki tafadhali tufungulie biz. Imagine hata wateja wanaenda. Talk to your son.
Any apologies will be delivered in person hapa 780. Failure to do that, pia mnaweza enda kufungua saluni huko kando ya barabara, misijali.
Sasa nitakuja.
Huyo ni nani?
Ni madhangu alikuwa ananiambia ananiletea chakula.
Unapatananga na madhako 780? Aki Mwas, usijaribu kunidanganya walai.
Ni mhesh.
Mbona unapatana na Mhesh 780?
A few days before tufungue hii place, madhe alinicall. Akanishow shamba huko ushago, ma neighbors na masonko fulani wanataka kuigrab. And hiyo shamba ndo the only thing tuko nayo huko Ocha. And in it iko na vitu mingi tumeinvestia sana. So ile pesa tu nilikuwa nayo ya rent, nikakata share nikapatia lawyer at least ili land isiende. So time ya kulipa rent ilipofika, mi sikuwa na do ya kupatia mhesh. And akaniambia naweza mlipa in other ways.
Wewe ndo ile siku ulisema tukue open na tuanze kusema ukweli.
Najua mi ni hypocrite.
Yaani ulifanya tuanze biashara na deni ya one of the worst people unaweza taka kuo deni. Sasa juu yako atatuterrorize mpaka ile siku atachoka na wewe. Hata una haya Mwasi.
Pole Achi. Hata mi siuko proud of myself. Nasikia tu uchafu fulani ndani yangu. Nimeturusha kwa hii ngori, but I have an idea venye tutajitoa.
I hope hizi si hizo idea zako za ufala za kutungisha kwa ngori zaidi. Hii biz ikienda ni hivyo. Tutapoteza kila kitu, especially mimi.
Achi, nitaihandle.
Bro, mbona uko chini hivyo leo? Kwani nguvu umepeleka wapi?
Mi sitaki stori zako sahi, sawa?
Wewe utafute njugu, eh? Utafune hiyo njugu ama utafutane na mkombero? Baby boy anaumia.
Hey, Buda. Kwambia nimechoka. Eh? Manze nimekuwa nikicheza na mabroiler wa hii mtaa Buda. Alafu nika switch it up kidogo. Kaingia pale kwa mavienyeji hivi. Si unajua ule tricks. Manze, nakushow dem. Nilimkuni. Eh? Zile vumbi alikaa nazo kutoka ushago. Ziliruka kwa hewa hivi. Zile vitu alinifanyia bro. We, hatari. Nimekuwa real don saa hii bana. Hii game itabidi nimekufunza wewe na maboys wako.
Buda. Real don huwa pepeti mdomo hivi venye unapepeta. Huwa anacheza chini. Alafu tulisema heshima muhimu.
I can't be respecting this manze. Eh? Ala. Hello? Ma. Ala? Kwani amelipa haraka je? Ai, si uli but okay. Okay, sawa, sawa. Ai. Mmoja anakuanga amechanganyikiwa manze. Aliniambia nifunge hiyo salo, sana niambia niifungue.
Mnatoka kufunga salon?
Si ndio? Ah, sasa kina Mwasa hata hawezi lipa rent. Mother amechoka na hizo madeni zao.
Buda, kwani umetoka kulima nini?
Kitu kama hiyo. Si unilete chakula kama hii. But uniwekee chapo 4 na supu. Walai huyo mshosho atanitambua.
Guy, kwani leo una daro?
Ah, achana na hizo. Kwanza saizi hivi venye nimemalizana na tricks, nadai ku move on to the next eh. Ule kuzo wake, Achi. Nadai kucheza nayo manze.
Buda, tulisemaje kuhusu heshima? Hivyo ndo unaongea kuhusu mamako?
Mamangu ameingia kwa history aje? Mimi nakwambia kuhusu Achi na venye nadai akue baby mama wangu. Ni nini sasa?
Chunga kenye unasema eh?
Ai. Hey, na ni aje unakaa hivyo? Eh? Sijai kuona ukitupa lugha hapo hivyo. So mi sijui.
Si mambo na feelings. Ni venye sipendelei venye unaongelelea madema hapa.
Upende usipende. Huyu lazima nikakuni manze. Eh? Kwanza nitaitetemesha hivi manze. Nikienda hivyo kwa hiyo salon ati ukinibeg nisifunge. Kwanza nitamwambia pige magoti.
Eh? Ni katu mamako wewe.
The hell? Unanipigia nini buda?
Hivyo ndo mamako anatetemeshwa na Mwasi.
Ati?
Buda. Unadhani hivyo venye mamako amekuambia ufungue milango ya salon ni roho imemguza? Buda, ni miguu ya mamako inafunguliwa bro. Mwasi amekuwa madhako pillow for some while. Ama unadhani mbona milango ya salon haijaifungwa hadi sahi? My guy, you can't be that stupid.
Wewe kule juu mamako eh.
Z.
Kama uniamini enda ulize mamako buda.
Ai, buda.
Awo Mbogi True wanasemanga there are many ways to kill a rat, eh?
Yeah.
Umechikimua, si imebidi apige calls to higher authorities, eh? Ndo afunguliwe salon.
Manze, sometimes you gotta do what you gotta do, alafu useme it is what it is. Anyway, si waga tuko hapa kujudge manze, mambo yake ni mambo yake, lakini kumbuka pia kama uko na maoni, namba ni ile ile msee. Sasa hii twende tuingie manze, tucheki cast wanasemaje kuhusu story.
Sawa.
Wala pangas.
Wala panga.
Ulikuwa unasema kitu.
Huyo anaitwa Denzel John Titon.
Cheki cheki. Fungulieni huu mlango. Fungulieni huu mlango.
Enda tu, enda tu.
Wewe enda, cheki wewe ishia.
Enda.
By the way, venye mnaongelelea kuhusu venye nani amejam. Je, amejam. Unaona venye unaanza kuleta personal relationships kwa biashara.
Kwa business.
Unaona hakuna hiyo border ya hizi ni personal na hizi ni biashara. Kama venye nani anaenda anatetemeshwa.
Imagine home tuseme uko na mtoi ama tuseme uko na issue ya baby daddy. So amekuletea hapo mangori nini nini, umejam. Umekuja biz, unashuka hapo na kwamba utagombanisha wateja wote, kichwa utakuwa unaosha hadi mwili.
Wote. True.
Umepea mtu leo kwa job.
Hiyo ni mixing business na personal stuff.
Hapa kwa Mas, lakini unaona venye imebidi kwa sababu wameongelelea venye hiyo shamba yao wameinvest a lot. Ni shamba imekuwa kwa familia for a while. Sasa ilibidi achukue from rent ndo at least aokoe hii shamba. At the end of the day, hata kama hajafanya vizuri, bado zote zimejipa.
Kweli?
But then sasa unaona ndo tufike kwa hii point ndio wakuja hadi wafungiwe hapo na Jay na nini. Story iko hivyo. Story ilikuwa Matere alileta personal life yake kwa biashara kwa sababu si yeye anajua aliagree hivi na huyo ni nani huyo mheshimiwa, si ndio?
Hesh.
Waliagree wanafaa wapeane ndio kuendeaje. Ndio kukua hivi ni Matere, ni Mwas.
Mwas.
Mwas ndo alinyamazianga hii story. Sasa Mhesh ndo akajua ndo nikupate. Naenda nafunga nini kazi. Ndio unaona Mwas akipiga simu anamwambia si ulikuwa unaona ni kama sitakupata. Si ndio huyo amepatikana.
Amempata.
Yeah, ni kweli.
Sasa unaona hapo ndio personal life ina wewe ulikuwa umemake kwa agreement, usifanye hizi agreements zako, hizi personal life zako ziingie kwa biashara.
Zikuje kwa
Lakini hii deal iligongwa juu ya business. Na get like hii deal ilikuwa ni business wise, ni nipe nikupe. Mwas apeane huku, alafu nani apeane huku.
Sasa Mwasa kupeana ndio ukaona iliingia business ikafungwa.
ikaingia kwa biz.
Angepeana business haingefungwa. Yes, ilikuwa hiyo ndio agreement,
Unaona?
Yeah.
Unaelewa.
si ndio? Lakini sasa huyu mwenye alimake hii agreement, si unaona alikuwa ameambia partner wake,
Peana na kufungwa.
Yeah.
na hii tulikuwa tushaongelelea historia kwa sababu kuambia partner the secret.
Yeah.
Hakuwa ameambia partner wake juu partner wake maybe angempatia another option instead ya kulala na Mhesh. Unaona labda hata angemwambia tuende tufungue duka kwingine, najua kwenye naweza pata do na singe na tutalipa polepole bila hiyo haraka instead ya wewe kupeana.
As far as we are risking like to make sure that the business stands, unajua tunataka business isimame ibaki pale.
Kiswahili.
So iwe tasty as in high shake.
Iwe tasty kabisa.
We should also tuangalie nyuma, like what are the consequences, because nikianza hii biz nitaenda maybe nipige huyu ngeta nipate hiyo do nao sawa, imeenda na imekuwa sawa, ama nimekam nimekopa huyu na nimeenda nimeanza, let's say kukopa. Sasa I need to be in a position and be sure consequences zenye zitakuja nitaweza kuzihandle.
Tuta echo kenye T alikuwa amesema some time back.
Yes, yes. Echo, please echo. If you echo anytime, echo.
Yeah.
Echo.
Echo as long as you want.
Wise sayings with pleasure.
Do not mix business with pleasure.
Oh my.
Yes, kweli.
So hawa wasee manze.
Kweli, kweli.
Kweli sana.
Sijui kama mjua mimi nimekaa tu hivyo nikafuatilia kitu nikaona mi kuna kitu yenye Je amesema inajanibamba. Na ni kitu mi naonanga tu for the longest personally huwa inibambe hata kidogo. Naonanga kuna wase wanafanyanga hivyo. Hawayuko intentional, wanafanya tu jokingly ama hivyo tu. Venye tu ameongelelea akina Achi, akina Trix, venye anasema sijui ni kienyeji, nitafyeka.
Yeah.
Mabroila, mabroila,
Category.
Bro, hii kitu kwanza
mavienyeji.
Anapeana labels, anapeana labels.
imetu affect sisi wanaume kwanza.
Mko na hiyo tabia sana.
Meweza mshika. Unaona vile ameshikwa na Jonte? Kuja hapa.
Ukitembea tu, ukitembea tu.
Alifaa mbili, next time muongeze zikuwe mbili.
Ukitembea tu mahali tu upate tu maboys. Sisemi ni kila mahali, upate tu maboys wameketi. Alafu mkwela amewahi apite.
Hautakosa tu ule mmoja tu.
Yeah.
Ule tu mmoja.
Umesema mkwela?
Hata si
Akukosani.
Mkwela ni mrembo.
hivyo, sina ile yenye unapitanga mbele ya watu, mbogi imejaa.
Oh my God.
Alafu usikie tu mambo msupa, alafu fanya makosa,
Hata una matako.
Ukose kujibu.
ukose kujibu. Unasikia na venye unajiona haga una nini, una
Wa?
Tena mkonde.
sura mbaya. Unasikia tu matusi.
Ana venye nini anatembea. Oh my God.
Alafu kuna vile wasee wengine wana projectingi preferences zao.
Anakaa finance bill.
Yeah.
Yeah.
Unapata kama hivi kwa sahi hapa tukianza kuulizana unapenda nani au what's your preference?
Type.
Unapata mwingine anasema mi dem amekonda spendi, dem ana haga spendi, sijui nini. Alafu kuna hizo ni sawa cause that is what you want.
Mimi sikuwa mrefu kuniliko.
I think kuna vile mse anaweza iportray. Unaweza iportray in a way haitakaa kaa ni body shaming. Unaona? Cause body shaming is a real thing out here.
Unaweza sema
Yeah,
Boy anasema lakini mbona sasa mi nipendaje dem amekonda?
konda.
Ai, yeah,
Hey.
lakini hata kama ni wewe
Hata si hivyo, hawasemangi mi, achi wasemangi mi, wanasemanga hivi. Mbona mtu apende mtu mkonde?
Unapata kama Trix anaweza sema mi sipendi boy mfupi. Unaona?
Na mwenye hana ndevu.
Hiyo ni preference. Alafu by that mi sipendangi vile wase tunaweza ongelea physical things za msee yenye kwanza haezi change.
Yeah.
Bro, mimi kwetu kwanzia mama yangu sisi wote tuko wafupi. Unataka nitoe wapi urefu? Aya, unapata kuna mtu kwa hapa anapenda wasee wakubwa. Unashinda hapo umesema mi nataka tu watu wa mama. Nataka tu watu 40 and above.
Kuna mtu anaguzwa mahali.
Watu 40 and unataka mimi nitoe wapi 40 years sahi?
Yeah.
That's wapi pesa?
But okay, it's his preference.
It's the way you say it.
Yeah.
No, it's
Kelly, I feel like
But it's how you say it.
no, it's the way you say it.
Na preference yako usigeneralize.
Okay, it's not mara mingi haikuagi. Okay, si ati ni kila time inakuaga ati ni boy to girl ama girl to boy. As in ati nika boy na no, pia maboy wanaibishana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Pia
Yeah.
Na kuna mademu wanaibisha
madem, yeah, wanaingilia
Wenyewe kwa
maboy.
like unapata because you don't like a certain lady, you're like, ah, amepaka aje lipstick, huyu unaona anakaaje man.
wenyewe. Huyu dem anakuanga na mahaga zinakaaje?
Na wanatakanga sana vile wewe hiyo unaona vile yeye ataongelelea ati anapakaje lipstick.
Pia umuongelele hivyo.
Sasa ati pia wewe cheki
uongee.
Umsupport.
Uchangie.
huyu dem anakaa vibaya. As in sasa kila mtu anasambaza the hatred.
Amchangie.
Wanakuongeleshaga hivi, udem, wewe anataka tu uongee.
Anataka pia wewe uingie kwa hiyo hatred mode ya kuchukia dem amepaka hivyo lipstick.
Uchangie.
Wacha nikwambie, ile siku utajipata unaongelea mtu mwingine vibaya, you are projecting your own insecurities to others.
Yeah.
Ya mwisho also, like kwa hiyo tu kenye unasema ndio unapatanga mtu nowadays as a mature person, ukiona mtu anaanza kukushautia, kukufanyia nini, kubring all the toxicness to you, ama tu kufanya tu anything to hurt you, you don't hurt them back, you don't shout at them.
Yeah.
All you do, unanyamazanga, wakishamaliza unawaambia, who hurt you?
Achana na wao. Yeah. Are you okay?
Are you healed? What is bothering you? Are you sure you're okay?
'Cause
Unaget? Sasa hizo ashaongea, cause shida ni hizo story zote anakuletea.
ni vitu wana go through.
Yeah. Yeah.
Wolan Wolan Mbogi True, bado tuko ndani ya Kitui County. Hiyo imekuwa Stracast yetu wakiongea na sisi kuhusu hiyo episode na kitu wameemphasize. Make sure personal life yako haiaffect biz yako. Jua vile utaipanga ama?
Exactly. Na sana sana manze, kumbukeni namba yetu ya WhatsApp ni 0718 92 11 70. Banja na sisi manze, get to know us na pia sisi to get to know wewe umetoka wapi. Hashtag ni ile ile Mbogi True.
Shasema na hapa ndani ya Kitui County bado kuna mboka kuruka, sawa? Acha tuende tuone process ya wasi wa Kitui inakaaje, si ndio?
Ndio hiyo. Lakini kabla tuende tucheki process, wale wase wenye hamnanga bundles na hata si kwa ubaya, pengine simu yako imezimika ile main, tunacheki.
Ehe.
We ni mdosi tu, text pale kwa 20308 tutacheki na tutabambika nawe sana.
Safi sana, tuende kwa mboka yako hapa Kitui County, au sio?
Nayo nayo.
Mi naitwa Binti Mohamed, natoka Kwale County, but sahii naishi Kitui, mtaa inajiita Nzeu. Nilikuja huku kama intern, nilikuwa deployed huku na public service, but since contract yangu imedeplete, I had to think out of the box because sikuwa prepared kuhama immediately after the contract. So nikaanza hustle ya kupika chakula, nikipeleka ofisini. Hii biashara nimeianza 2 months ago na nilidecide kuanza kustall dishes kwa sababu ni kitu mpya kwao Hawa wamezoea chakula cha nyumbani na sijaona mtu anawauzia coastal dishes. Nika decide kuanza kuwauzia coastal dishes kama breakfast kwa sababu hakuna mtu anauza breakfast compared to lunch. Lunch is very competitive na breakfast sina competitor. Challenge ya kwanza ya hii biashara ni kuintroduce mtu kwa chakula chenyewe because these are people wamezoea kukula food yenye haijawekwa nazi. I had to start with sampling. Then fortunately on the second day kuna wenye walitaka kununua hiyo sample. So the moment umewin mtu wa kwanza kuonja chakula, be sure wengine wote watakula. Mtu akisema ni kizuri, kila mtu atakuwa na ile curiosity, hebu nipe na mimi nijaribu, nipe na mimi nijaribu. So you have to make sure the food tastes good. Ndio, but of course mi ni mpishi. So akionja tu, hata harufu tu, ukimfungulia container akisikia harufu tu atakula. Sijawahi lalisha chakula kwa sababu menu yangu kila siku ina menu yake. The reason as to why I decided that ni watu wasichoke na hicho chakula. Maana ukishinda umewapikia mahamri leo, mahamri kesho, ama viazi leo, viazi kesho, viazi kesho kutwa. Akikula leo atakula kesho, the next day atachoka. Atakwambia nipe kitu ingine. Stock ikibaki nakuja nyumbani nayo because I'm in a new place yenye iko na neighbors wengi. So the first time I came here, nilienda door to door, nika introduce my neighbors to my business because kuna ile asubuhi mtu hataki, ako na mtoto, mtoto hataki mkate kila siku. So unamwambia niko na kitu fulani, unaweza kuja kumchukulia mtoto. So ile ukiamka asubuhi 6 7, watu wengi hiyo ndo masaa yao ya kukunywa chai, unapata mtu anakuja na kubishia. Majority of my clients are men. Hiyo ya kukufungia jicho, wewe kama mwanabiashara, you know why you want to tolerate them. You want to tolerate them for the sale. But after that, you know what you're after. Wewe hauko after men, you're after winning the client. So hata mtu akikufungia jicho, just brush it off. Bora umemuwin, akununulie. Ukitoka hapo, forget about it. I am dating, yes, but I can't allow my social environment with other men affect my relationship because I'm a lady with my morals. Like I said, you will tolerate them to win them to buy. Hii hustle nafanya sahii sio kenye nilisomea shuleni, lakini ndani yangu nimependa biashara. Hata kama nitakuja kuajiriwa in future, I'll always want to have this business. Maana mimi ni mtu napenda kupika. Other than kusomea kenye nilisomea, maana kilichonileta Kitui ni kenye nilisomea. So nilipoanza kupika nikaona I can do it, na of course ningependa sana nije biashara yangu ikue na ijulikane kama the number one coastal cuisine. How I'd advise my peers ni kuwa first thing you have to prepare someone ni kuwa you prepare them about the challenges, kwa sababu kitu moja nilirealize ni kuwa tulifundishwa kusoma lakini hatuko prepared to face the reality. And the reality about life is the challenges. You have to be ready to face them for you to continue. Kama uko na talent yoyote, you can use that. I've seen people grow out of their talents. I've seen people grow out of kujituma. Tujitume kwa wingi, tusingoje kuajiriwa.
Mbogi true, mi nawambianga weka dem manze, make sure umejihami, unajituma na unajiongezea value in every way. Na usiogope, unachiki venye binti Mohamed anajituma yule.
Hii ni mahamri manze wameletewa Kitui, sawa?
Imagine unaingia kitu unakula wali wa nazi, eh?
Mbazi wa mnazi.
Unakula mbazi, kaimati, chapati.
Mbazi wa nazi au mbazi? Ah?
Since ngapi? Oh, watu washakula sapa. Anyways, umeona venye huyu dem anajituma, si ndio? Ujanja ya biz. Sanchez, what do you know about that?
Nakwambia anaitwa Binti Mohamed. Unajua kitu amenibamba nayo ni gani? Ye pekee ndo ameestablish ati asubuhi ndo wasee wanaweza kula hizi vitu, sawa? Stock yake yote ni ya breakfast na zinaenda kuenda. Kwa hivyo watu wote wa Kitui manze, kuna maujanja mob za biz zenye unaweza zipata kwa page yetu ikuwe Facebook na Instagram.
Kuna pinned post iko hapo. Weka Youthman utasaidika ukitaka kujua kani story ya marketing, story ya distribution, story ya stock taking, tuko hapa juu yako.
Exactly. Alafu cheki wase wangu. Sasa tunataka tuende tuwapeleke kitu inaitwa What's Trending. Na ukitaka kujicheki kwa hii TV yetu manze, enda kwa 0718921170.
Halo.
Tuma videsa yako hapo hivyo, tumia #MbogiTrue, na ikikushinda kutuma manze, wewe fanya tu kupost na ututag na tutakucheki. Unaweza kuwa famous tu hivyo.
Sawa basi.
For real.
Twende sana kwa What's Trending.
Nayo nayo.
Mzinga ndo naitisha naiwakisha inachoma kona.
Mbogi True manze, mubambika sana manze kuwacheki hapo kwa hizo challenges zetu, na ukidai hata weko kwa hiyo challenge, kumbuka kutumianga #MbogiTrue always ukipost kwa TikTok yako, na make sure waga unatutag juu huwezi jua ni trend gani itaomoka.
Manze vile ashasema, make sure unadandia hizi challenge zote on Facebook, Instagram and TikTok at Shujaaz Kenya. Wale WhatsApp number bado ni 0718921170.
Ndo hiyo, na wale wakatululu pale ni 20308, utalipishwa kitu yoyote.
Anyway, speaking about socials, DJ Boy pia alikuwa na swali lingine nyeti this week. Alikuwa anauliza hivi. Anasema, ushai make mistake gani kwa biz ikaharibu plans zako?
True that.
Sawa? Sikia vile wahenga walianza kumix biz na mapenzi. We?
Hiyo ni noma, hiyo ni self explanatory.
Manze akishaeka we tunajua. Tunajua hiyo ndo it's everything we need to know. Sawa?
Ngori juu ya ngori.
Ngori juu ya ngori. Mwingine hapa anaitwa chairman wa Gen Z anasema at times kuweka relative yako kufanyia biz kwa duka inakuwa ngori zaidi. Mimi nilijionea.
Juu hapo ndo kuzoeana wazaga inakama hapo vibaya sana alafu.
Ala. Mambo ya relatives. By the way, mnafaa mtuchapie hiyo story ya relatives kwa biz. Sawa? Enda kwa hizo social media pages zote utuambie opinion yako. Mwa mwisho hapa mwenye anaitwa Nicky Benson mwenye amenimalo anasema, we nilianzisha biz ya mtura nikasema wacha nizionje.
Oh.
Hiyo day one nilionja stock yote mtu wangu.
Brother, cheki manze. Ukidai kufanya biz ya food manze, we make sure tu unaendanga biz ka umeshiba.
But if you unajua hata si process mob. Enda pale kwa pages zetu, tuko na hizo fundamentals zote manze. Kwa hiyo pinned post mtu wangu, tuko na hizi maujanja zote za biz zitakusaidia uhepe hizi mangori fulani, sawa? Wache kukula stock haswa Benson.
Na sawa. Manze, kulanga mkate na chai jibonde, alafu wewe fungua biashara. Unacheki maarufu zitakuconfuse anyways.
Anyway,
Aya, Maria Kim amecome through manze na swali yake ameulizwa pale, tukumbushane zile mistari tumewaangusha maboy pale funky zenye hazikuwork. HR anataka tuchome nini?
Alo. Alo.
Anyways, wasee wamecome through manze. Harrison anasema ni kuna msee alisema nimetumwa na Kenya Power nikukatie.
Apewe yake. But ni vile okay. Okay.
Alafu kuna msee alisema ati wewe ni light skin, that's why I can see a bright future. Surely, surely. Yo.
Appreciate.
Amejaribu, amejaribu.
Appreciate.
Anyway, kuna mwingine amesema unaweza niita upepo juu nadai kupita na wewe.
That is the winner.
Mbogi True hapa na mnaniangusha.
That is wanakuangusha.
Mnaniangusha.
Ah, bars on bars.
Aya, kuna mwingine anasema One second.
One second hivyo, na nataka watu wenye wako mtaa manze, kwa social media platform zetu zote, Facebook, Instagram na TikTok, comment hapo riz yenye ulikuwa unatumia ukiwa high school specifically, si ndio?
'Cause najua Mbogi True manze nyinyi ni wale wasee. Hakuna venye mnacheza mafutani na mjui mariz. Come on.
Anyway, bado tuko ndani ya Kitui County, nataka niwapeleke kwa form ni talent. Tuone watu wa Kitui walikuwa na talent inakaaje.
Twende sana.
Naitwa David, lakini mi ni mchoraji. Kuchora nilianza nikiwa primary school. Ya huko ndio nilikuwa nachora kwa mchanga, kwa makaratasi, vitu kama hizo. So kuendelea primary school, seriousness ikaanza pa class 7, class 8. Yeah, so huko ndio when I used to kuchora mwalimu nikiboeka ama like naweza kuwa incited na wanafunzi wengine sababu hatutaki mwalimu fulani aingie class, nimchore kama cartoon. That would provoke him or her. Alafu sasa hapo vita inaanza. Hata nikitandikwa, nilikuwa naendelea kabisa. That time my father alikuwa very supportive kwa hiyo side. I used to like him because of that. Tukuja naye sababu ya kesi ya kuchora, atasimama na mimi vizuri anitetee. Then angeambiwa anichape mbele ya walimu wote, anakataa, anasema hii ni talent yake, try to support him, vitu kama hizo. My dream career bado nikiwa like primary up to high school, nilikuwa nataka kuwa lawyer. Sababu nilipenda everything to do with law. So kufika form 4, sijui hiyo ilikufa aje. Lakini because of my not so good grades, hiyo ikadivert to art. Hii talanta ya kuchora ndio imekuwa ikinilisha kutoka after nimemaliza high school. That's roughly 6 years ago. Imekuwa kazi sababu huwezi anza leo na kesho unajulikana. Inabidi uingie kwa social media, utry kuuza kazi yako huko, utoke uinteract na watu physically, uambie you do this, to an extent of kufanya portraits za bure free in the name of gifts to people. Kumbe ni job unatafuta. About art and relationship, on my side, imekuwa safari yangu ni riwaya. It's a long one. Utapata most of the artists or painters are single. For example, an artist atataka space yake mwenyewe, atataka kuenda kujiexclude for a week, akae mahali peke yake. Kama mrembo wako hataelewa hiyo, that's a difficult task. Art imeishi kuwa hiyo spaces ya wanaume peke yao. So unapata wanaume ndio wanajulikana kwa kuchora. If you are a lady na umeanza, umeonekana you can do, unaweza chora, society yetu haijakuwa supportive for a long time to women. So unapata unaambiwa unachora kama nani, wanawake wachori, huwezi pewa kazi kama mwanamke uchore, vitu kama hizo. Na hiyo imefanya most of our ladies wasiingie kwa hii space ya art. Lakini sasa hivi there's a change, sababu art imekuwa introduced kwa mashule na tuko na role models around wenye ni wanawake wanachora na wamesucceed kwa hii field ya kuchora. So art is not dominated by men anymore. So ni kitu sahi imekombainiwa na inaendelea vizuri. To a kid, not to a child mwenye anataka kuchora na anajua kuchora lakini hapati support mahali, mwenye anaona anapingwa, mwenye anaangalia haoni mtu anaweza kuwa role model wake kwa maisha kwa hii field ya kuchora, chenye naweza mwambia usiache kuchora, chora. Kuna mchoraji alikuwa anaitwa Picasso. Picasso alisema ukisikia kitu ndani yako kinakwambia chora, chora, usiache. Art is paying, art is good, art is a way ya kujiexpress. Usidiscourage mtoto, msupport. Materials art ni very expensive. You got something mahali, support mtoto na pencil, msupport na karatasi, msupport na watercolors. Hiyo itamjenga. Na hiyo sababu kitu kwa ndani yake hatawahi sahau. You guys out there, support us. Support the kids. Unaona mahali anataka usaidizi, kama in the field of art or in the huge wide space of art, kwa music, kwa nini, kwa poetry, support that kid.
Woza woza majamaa, kama kawa tulikuwa tumewa promise kitu iko na talent kuruka, na imekuwa mboka ya Devi mwenyewe, mchoraji hatari.
Manze na mimi nimebambika sana venye Devi ana encourage hadi madem watake up kitu, kwa sababu unacheki arts mingi zukwaga zimesainiwa hapo chini na sana sana utapata jina ni ya chali.
Manze.
Unacheki madem, nataka ni encourage pia nyinyi mnaweza, na kama uko nayo, even though wase wako around you hawakusupport, keep pushing na ingia pale mtandao angalie kama kuna wase wanaweza pia kusupport, si ndio?
For sure, for sure. Manze, na bado ana encourage. Kawe ni mzazi na uko na mtoi mwenye ameingia into the drawing fraternity ni nini, anafanya hizo vitu zote, kindly mpige push from a very young age, sawa?
Msupport na hapo hivyo hivyo ndo inafaa. Alafu sai sai majamaa tunataka tuwapeleke sekta ingine.
Matters of the heart, sawa? Kama uko nyumbani sema Telemundo.
Roho roho nini? Telemundo.
Siwache waseme.
Huku ni kwetu. Anyways guys.
Tuko ndani ya Kitui manze, tunaenda kufunguka roho. Twende sana.
Nayo nayo.
Mambo mambo Mbogi True. Mimi ni Auntie E na huyu ni Uncle Sasino na hii ni ile section yetu ya maswali na kuchapiana kuhusu life. Section inaitwa Funguka Roho. Sasino, leo uko na swali nyeti.
Niko na swali na hii ni swali tutachukulia very serious, eh? Kwa sababu swali ni hii. Nataka mnipe advice, niko in love na mtoi wa chuo, ako na 12 years na anadai ananipenda. Ntadu? Ni important tujue history ya kukuwa na mtu underage inaweza leta noma sana. So inataka ujichunge, ukuwe very careful, avoid watu wako underage because hatuko sure uko age gani, lakini jua tu that underage z hiyo pingana nayo kabisa.
Kabisa, na sheria pia itakuweka ndani miaka 30.
Yes.
Hiyo ni crime, a very serious crime. Hiyo ni vitu unafaa kujitengana nazo, hata kama huo mtoi anakupenda ama hakupendi ama whatever it is. Hiyo ni circumstance unafaa kujitenga nayo sana, na hii kitu ni serious. Usijiweke kwa shida.
Ndio. So uko na swali wewe?
Niko na swali ya pili. Niko na ngori fulani, sijui kama mnaweza ni help. My girlfriend tuli have naye na tukatumia CD. But nashangaa cramps zinamuuma na period yake hapati, so nashindwa kuelewa anaweza kuwa kona ball ama. Kudos msee, kudos kwa kucheza mafutani, mlitumia kondiko, na hiyo ndio tunajaribu kuadvocate. Jiprotect na ujipende na uchunge maisha yako. So tunawa congratulate kwa kumake hiyo choice. Huu dem kama mlitumia kondiko, chances are very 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 high hana ball. Kwa hivyo naweza wa advice, ambia mresh wako aende hosi aangaliwe, because kama anaumwa na cramps ama anafeel hivi na vile kwa tumbo, inabidi aende aangaliwe, especially kama hajapata periods. And then mchekiwe, maybe kuna issue ingine inamsumbua na si hiyo story ya ball. Ni important kucheki healthcare practitioner.
Mi unajua nafurahi sana hii ya kuwa hao watu wako very willing and ready kupata information, na information ni power, walami wanasemanga.
True.
So endelea hivyo, find out as much information as you can, make sure umempeleka, msupport as much as you can so that hii kitu isikuwe kitu mtu anasuffer peke yake, because si mko pamoja. So kaeni pamoja, findini information pamoja.
True.
Wakitaka more information,
Mkumbuke hii area yetu ya Funguka Roho haina judgment. Swali yoyote, issue yoyote uko nayo, unaweza tuchapia na tutaona vile tunaweza saidiana. WhatsApp line yetu ni 0718 921 170. Tuchapie hapo, na kama mtu hana kabando hivi.
Kama hauna bundle unaweza tuma SMS, hata kama ni simu ni katululu, we tufikie kwa 20308 na kuna mtu atarespond kwako. Tuendelee kukua safe na endeleeni kukua Mbogi True hapa Shujaaz. Asanteni sana.
Poa poa. See you.
Alright.
Mbogi True hizi ni gani nasikia? Unajua mimi nikiwa miaka 12 hadi sikuwa najua love ni nini. Mamangu alikuwa ananichapa juu napanda miti huko natembea mguu tupu. Sikuwa najua mapenzi ni nini.
Manze, vile Auntie E amesema utafungua miaka 30. Ka hujui Kiswahili utafungua for 30 years, sawa? So keep off underage children kindly. There's something for everyone. Hii dunia iko na more than a billion plus people, sawa?
Manze. Alafu venye nimesikia unachikia wase wanacheza mafutani but bado wako na ile pregnancy scare. Unacheki. Unaweza bado jipata kwa situation kama hiyo, na ukijipata hapo manze, the best thing to do, Google ama uende tu kwa hosi mara moja upate peace of mind manze. But congratulations to them, endeleeni kucheza mafutani.
Kabisa kabisa, lakini bado tuko Kitui County na tunataka kutuma ma shoutouts manze. Nataka kwanza kubig up Esther Kavindu.
Yeah.
Pahali ulipo, feel special, goteka very well from Shujaaz TV.
Oh, from Shujaaz TV. Na hapo umecheza safe. Mimi nataka kubig up Kavata.
Ai.
Yaani dem ya best yangu manze. Na mnajua wao hucheza mafutani vi deadly.
Hello, shout out Mike iko kwa street wewe.
Mweyasio.
Martin Data.
Uvo wenu.
Aje majamaa.
Martin Data.
Kwa majina naitwa Anthony Muthui Ndila.
Mimi ninaitwa Titus Modhami.
Brian Maingi hapa kutoka Kitui, Kitui Central. Hapa ni site mjini.
Kwa majina ni Elvin Mumo, mkaaji wa Kitui.
Kwa majina ni Magdalene Kalunda, mkaaji wa Kitui. Ningependa kusalimia mamangu Mary King'ang'i, my daughter na mabeshte zangu, sistangu, bradhangu.
Nataka nitume salamu kwa marafiki zangu, nitume salamu kwa wazazi wangu na kila mtu yote aliomo nchini Kenya na mahali popote duniani.
Ningependa kumsalimia mamangu akiwa kwa pande za Wikililie, na niwasalimie marafiki zangu wote na wale wote wananitazama. Sikieni mmesalimiwa na mimi.
Nataka kuchukua hii fursa ni salimia demu wangu, sister yangu bado, mabro wangu wawili na rafiki wangu mmoja Nathan. Wote wakuwe locked.
Ningependa kutuma salamu kwa Mukoro akiwa pale Kefri, Broski akiwa KV na Mtasisi na Mpoa pia. Alafu sim keep locked to Shujaaz TV.
Keep it locked, Shujaaz TV.
Tuzidi kutazama Shujaaz TV.
Mahali mko, continue watching Shujaaz TV.
Na muende ya kuone la Shujaaz TV.
Mbogi True manze wase akitwin, mimi natiki imeiva.
Manzi, hata kama tumekuja to the end of the show, mmetu bless na vibes, talent na tips hata za biz walai.
Sana sana. Alafu guys, wacheni niwaambie kitu moja. Mimi nimebambika sana na binti Mohamed venye ametushow manze, biz ni ujanja. Na speaking of ujanja, kuna vitu fulani tumepin kwa social media zetu manze.
Manze, make sure umeenda pale Instagram na Facebook, kuna pinned post hapo inakwambia ujanja za biz kuanzia kwa marketing, record keeping, stock taking. Tuko hapo juu yako, sawa mtu wangu?
Na bado pia namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170 manze, tudungie manze.
Wale wa simu ya kubonyeza, kumbuka SMS namba ni 20308. Make sure SMS imeanza na hashtag Mbogi True. Na kumbuka social media platform zetu zote ni Facebook, Instagram na TikTok. All of them at Shujaaz Kenya.
Alafu guys, kama umehata show, relax wewe, cheki kesho Thursday kutoka 7 mpaka 9 PM tuko na Amona Wabere pale Nation FM. Kujeni tubanje banje.
Alo, na bado unajua sini watu wa kuzunguka. Next week tutakuwa base ingine, lakini utatupata hapa Wednesday from 10 to 11 PM, Shujaaz Kenya, only on NTV.
Mimi nimekuwa wenu Iviona.
Mimi ni Sanchez Mali.
And at the end of the day, Wazi hata.
The day has ended. Watindata.
Neza.
Ala.
Aya.
One second Iviona, nataka watu nyako mtaa kwanza watupele, si ndivyo? Are we rolling?
Iko sawa? Okay.
We are rolling? We were rolling. Okay, sorry.
Sawa.
Tuko hii kipindi ya Funguka Roho.
Yeah, mali tunachapia na mambo za mal. Sorry. Sorry.
Kidogo nisome news. Haya.
Kipindi ya.